Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Serikali ya wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro imetoa mwezi mmoja kwa shirika la viwango nchini TBS kukamilisha taratibu za ukaguzi katika kiwanda kinachozalisha mvinyo unaotokana na ndizi ili kuwezesha uzalishaji kufanyika katika hali ya ubora unaotakiwa. Maagizo hayo ya serikali yamekuja kufuatia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kilimanjaro kufanya ukaguzi katika kiwanda hicho kilichopo Kata ya Karansi wilayani Siha na kukuta uzalishaji ukiendelea na akifanya biashara bila ya kuwa na stika ya TRA, jambo ambalo ni kinyume na taratibu. Akizungumza mkuu wa wilaya ya Siha Onesmo Buswelu amesema mfanyabiashara huyo ambaye ameanza kuzalisha pombe licha ya kuwa na namba ya utambulisho wa biashara TIN na leseni ya halmashauri alishindwa kupata stika ya TRA kutokana na TBS kuwa bado hawajakamilisha taratibu za ukaguzi na vipimo ili kumpa kibali.
Na tumewaelekeza TBS wakafanya majukumu yao. Moja, sisi serikali tunataka wajasiriamali wadogo wanaoibukia wenye njozi na fikra za kibiashara za kiviwanda wasikwamishwe na mamlaka yote. Kwa hiyo maelekezo yetu kwa TBS ni kuhakikisha kwamba leo hii wanafika kwenye kile kiwanda, wanatazama alipoishia na wamkwamue kuanzia pale. Tunao matumaini kwamba wakifanya kazi ndani ya mwezi mmoja, mfanyabiashara huyu na mjasiriamali huyu na mbunifu huyu mwenye kufikiri kiwanda cha pombe anaweza kuwa kwenye hali ambayo ni tofauti na ilivyokuwa.
Meneja wa TRA mkoa wa Kilimanjaro Gabriel Mwangosi amesema walipata taarifa za kuwepo kwa kiwanda hicho na baada ya kufanya ukaguzi kushtukiza walikuta uzalishaji ukiendelea na ndani kukiwa na kreti zaidi ya 175 zenye pombe tayari kwa kwenda sokoni huku zikiwa hazina stika.
Chupa mlizoziona zote zile ndani kama kreti 175 zote hazina stamp. Kwa maneno mengine ni kwamba anauza bila kuwa na taarifa ya uzalishaji kwa sisi mamlaka ya mapato kuzipata. Na kama mnaofahamu kwamba swala la kulipa kodi ni la wote, kila mwenye kipato kinachostahili kulipa kodi anatakiwa alipe kodi. Biashara ambayo inazalisha kipato lazima ishiriki katika ulipaji wa kodi, kwa sababu hili ni jukumu la kila mmoja wetu.
Kwa upande wake mkurugenzi wa kiwanda hicho Emmanuel Masaki amesema kwa wiki anauza kreti 50 za pombe hiyo na kwamba baada ya kuanza kiwanda hicho alifika mkoani Arusha kwenye ofisi za TFDA ambapo maofisa walifika kukagua na kumpa maelekezo ya kufanya ikiwa ni pamoja na kuanza uzalishaji.
Arusha kule wakaja wale watu wa Arusha wakakagua hapa, wakanipa mwelekezo wa kuanza. Nilipoanza Mungu akasaidia saidia, lakini masoko akanisumbua kabisa mpaka nikashindwa hata kufanya kazi. Nikawa naenda shambani sasa, naenda kufanya kazi naenda, lakini Mungu akanisaidia akaniambia, hebu jaribu tena kufuatilia hii kitu. Nikafuatilia, nikaenda kukata leseni yangu vizuri, nikaenda kwenye mapato, nikatoa mapato, nikaja kuendelea endelea na kazi. Mungu akasaidia sasa hivi kwa kweli naona kama siku nikipata soko naitishwa kredi zangu 50, nakaa wiki moja naitishwa tena 50. Kwa hiyo nazidi kukaa tu vizuri kwa kweli.
Naye kaimu mkuu wa TBS kanda ya Kaskazini Francis Mapunda amesema shirika hilo lina jukumu la kuhakikisha bidhaa inayopelekwa sokoni imekidhi matakwa na kiwango husika, na kuelezea kuwa maelezo waliopewa na mkuu wa wilaya Siha watayatekeleza na ndani ya mwezi mmoja watahakikisha mjasiriamali huyo amepata leseni ya kutumia alama ya ubora.
Matakwa ya sheria ya viwango ni kusimamia utekelezaji wa viwango, kwa maana ya kwamba tuna jukumu la kuhakikisha bidhaa inayoenda sokoni imekidhi matakwa ya kiwango husika. Inapokuwa imekidhi matakwa ya kiwango husika, bidhaa hiyo inakuwa imethibitishwa ubora, na kama imethibitishwa ubora katika hali ya kawaida haiwezi kuwa na madhara kwa mlaji.
Subscribe Mwananchi Digital.